Yes, mambo vipi mwanafamilia wa Wispoti TV? Karibu katika channel yako pendwa kabisa, ni mimi kijana wako Augusto Tabibu. Yes, leo nina habari mbili kubwa kutoka katika vilabu vikubwa kabisa hapa hapa nchini Tanzania, nikiwazungumzia Simba Sports Club lakini Yanga. Ni habari gani zinamhusu nani? Salia nami unakwenda kufahamu hivi punde. Naam, tukianza na Yanga. Yes, Yanga licha ya ukweli kwamba Yanga imeanza vyema msimu huu mpya ikishiriki michuano mbalimbali, na licha ya ukweli kwamba Hafizi Konkoni ameifungia mabao mawili mpaka hivi sasa klabu hiyo, lakini striker huyu anaonekana bado hajakata kiu ya kocha wa klabu hiyo Miguel Gamondi, ambaye ameomba kuongezewa striker mwingine, huku akidai kwamba wanatengeneza nafasi nyingi lakini zinazotumika ni chache. Hivyo ameomba apate striker ambaye kwenye nafasi tatu basi anaweza akatumia zote au nafasi mbili. Sasa chanzo cha ndani kabisa cha klabu hiyo kinasema kwamba wapo kwenye mchakato wa kumalizana na changamoto yao ya kufungiwa kusajili. Hii ni kutokana na kuto kumalizana au kuto kulipa stahiki za aliyekuwa mchezaji wao kiungo Gael Bigirimana. Mbali na kesi hiyo, pia Yanga inakabiliwa na mtihani mwingine baada ya beki Mamadou Doumbia aliyevunjiwa mkataba naye kukimbilia FIFA kwenda kuishtaka klabu hiyo ya Yanga. Hivyo wakimalizana na jambo hilo, basi wapo kwenye mchakato wa kutafuta striker mwingine taratibu. Naam, kwa upande wa Simba, kocha Robertinho amesema amefurahishwa na kitendo cha winga Luis Miquissone kupungua uzito, akisema kurejea kwake kwenye kiwango na wepesi kutaiongezea kitu timu hiyo. Kocha alisema Luis alirejeshwa Simba akiwa na uzito wa kilo 77, lakini mpaka hivi sasa ameweza kupunguza kilo 4 na hivyo kusalia na kilo 73 ambazo zimemrudisha kwenye wepesi, na juzi ameweza kuifungia bao moja klabu hiyo katika mechi ya kirafiki ya kujipima nguvu dhidi ya Kipanga. Yes, so huyo ni kocha Robertinho. Naam, sina la ziada mpaka hivi sasa, ni kukaribisha ku comment, ku like, lakini kushare pindi tu unapopata fursa ya kutembelea katika channel hii. Bye bye.